Gilly Bonny Online TV.
Ni rasmi sasa, Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, ameanza safari ya kurejea nchini Tanzania. Kuna video kadhaa zinasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimuonyesha Lissu akienda kutafuta ndege airport huko aliko. Unaweza ukatizama kama kwa dakika 2 hivi.
Yeah. We just took the purchase. Oh. Okay. Uncle, yeah. Yeah, I think it's just there in front. That's why probably we can't enter with you. Because normally it's there.
Licha ya Tundu Lissu kuanza safari hiyo ya kutua nchini hii leo, jeshi la polisi tayari limeshatoa taarifa ya kupiga marufuku kuwako kwa mapokezi makubwa ya maandamano dhidi ya wafuasi wa Chadema wenye lengo la kumpokea Lissu. Pamoja na marufuku hayo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwa msemaji wao mkuu ama mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Tumaini Makene, jana jioni walitoa taarifa inayoeleza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapenda kutoa taarifa kwa vyombo vya habari na umma kwa Watanzania wote kuwa ndani na nje ya nchi kuhusu kurejea nyumbani makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa Bara Mheshimiwa Tundu Lissu na ratiba ya shughuli za awali atakazozifanya mara baada ya kufika Tanzania akitokea nje ya nchi ambako amekuwa kwa miaka 3 sasa akitibiwa tangu alipojeruhiwa vibaya kwenye jaribio la mauaji dhidi yake Septemba 7, 2017. Ratiba hiyo fupi itakuwa ifuatavyo. Moja, makamu mwenyekiti wa Chama Taifa Bara Mheshimiwa Tundu Lissu anatarajiwa kuwasili nyumbani siku ya Jumatatu Julai 27 mwaka huu majira ya saa 7:20 mchana kwa muda wa Afrika ya Mashariki, ambapo atatua ardhi ya Tanzania kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere akisafiri kwa shirika la ndege la Ethiopia, Ethiopian Airlines, kutokea nchini Ubelgiji. Mbili, siku ya Jumanne Julai 28, 2020 makamu mwenyekiti wa Chama Taifa Mheshimiwa Lissu atahudhuria shughuli ya utoaji wa heshima za mwisho kwa Rais mstaafu hayati Benjamin William Mkapa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Tatu, ratiba ya shughuli zingine itatolewa katika wakati mwafaka baadaye. Chama kinaendelea kutoa wito kwa Watanzania wote wenye mapenzi mema, wenye kiu na shauku kubwa ya kupokea kiongozi wao, mwanachama mwenzao na Mtanzania mwenzao kujitokeza na kufanya hivyo kwa amani, utulivu na upendo mkubwa. Imetolewa na Tumaini Makene kama nilivyokuambia, huyu ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano.
Wa Chadema. Chadema wanatoa msimamo huu wa ratiba ya kumpokea Lissu licha ya jeshi la polisi kupiga marufuku maandamano hayo ya kumpokea, na hili linasisitizwa na katibu wa Chadema Taifa John Mnyika, ambaye anasema ratiba ya Tundu Lissu homecoming ni ile ile tarehe 27 Julai 2020 saa 7:20 mchana, kumpokea airport Dar es Salaam ni uhuru wetu na ni haki yetu. Tarehe 28 Julai atakwenda kumwaga mzee Mkapa. Mwenyezi Mungu atatujalie tuwe na upendo, utu, haki, hekima, umoja na amani. Lissu ameonekana tayari anakwenda kutafuta usafiri tayari kurejea Tanzania. Chadema wenyewe wamesema kwamba watampokea na ratiba yake wameshatoa. Mnyika naye amesisitiza ratiba iko pale pale. Jeshi la polisi limepiga marufuku. Hebu tuwasikilize polisi wanasema nini kwa sasa kuhusiana na ujio huo wa Tundu Lissu hapa nchini hii leo.
Ndugu wanahabari, sote tunafahamu, Watanzania wote tupo katika maombolezo ya kitaifa katika kuomboleza kifo cha rais wetu mstaafu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Katika kipindi chote hiki cha maombolezo, Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola vitahakikisha kwamba hali ya amani na utulivu inaendelea kuwepo katika kipindi chote cha maombolezo na hata baada ya maombolezo. Hata hivyo, kwenye mitandao ya kijamii tumeshuhudia baadhi ya viongozi wa chama cha Chadema wakihamasisha wananchi kutoka katika mikoa mbalimbali hapa nchini kujikusanya tarehe 27 mwezi huu wa 7 2020 kwa ajili ya kumpokea kiongozi mmoja wa chama hicho anayetarajiwa kurejea nchini kama wanavyoelezana kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Kurejea nchini kwa Mtanzania yoyote ni haki yake, na ni kwa sababu nchi yetu iko salama sana kwa maisha ya Watanzania na wageni wote wale wanaotembelea nchi yetu. Jeshi la Polisi tumefuatilia Tanzania nzima kuona kama kwenye vituo vyetu vya polisi kuna taarifa au notice ambayo imefikishwa kwa ajili ya kujulisha kusanyiko hilo wanalotarajia kufanya tarehe 27 mwezi wa 7 2020, lakini hakuna kitu kama hicho. Jeshi la Polisi tunatoa wito kwa wale wote ambao wanaendelea kuhamasisha ili kukusanyika tarehe hiyo 27, wajue wanakwenda kinyume cha sheria, kanuni na taratibu za nchi, kwa sababu sheria inaeleza wazi unavyoitisha mkusanyiko la aina hilo ufuate taratibu zipi. Aidha, tumeona pia kwenye mitandao hiyo ya kijamii kwa baadhi ya wanaojiita viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu hapa nchini wakihamasishana kwamba tarehe 27 mwezi wa 7 2020 wagome kuingia madarasani, lakini pia waandamane kwa kile walichokiita kwamba ni kuilazimisha bodi ya mikopo ya wanafunzi wa vyuo vikuu kurejea masharti kati ya serikali na wanafunzi wanaonufaika na mikopo wanayopewa na serikali. Wakati jeshi la polisi linaendelea kufuatilia wanaosambaza ujumbe huo, tunatoa wito kwa hao wanafunzi wahakikishe kwamba wanafuata sheria, kanuni na taratibu. Kama kweli jambo hilo lipo, wafuate sheria, kanuni na miongozo ya vyuo vikuu vya kutatua migogoro badala ya kufuata taratibu ambazo hazina baraka za kisheria za nchi yetu. Aidha, watambue kwamba jeshi la polisi halitasita kumchukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria za nchi kwa yeyote yule atakayevunja sheria za nchi. Pia ifahamike, hivi sasa taifa letu tunalo jambo kubwa moja tu Tunaloendelea nalo hivi sasa la kuomboleza kifo cha mpendwa wetu Rais wa serikali ya awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Na jeshi la polisi halitarajii na wala wananchi wa Tanzania hawatarajii mtu yoyote yule kukosa busara katika kipindi hiki na kuanzisha mambo mengine ambayo yako kinyume na sheria. Lakini pia nitoe wito kwa wale viongozi ambao kila mara wana nia ovu ya kuchafua taswira nzuri ya nchi yetu kwa kuitisha mikusanyiko na maandamano ambayo hayafuati sheria, ili vyombo vya dola vikiingilia kati waonekane kwamba uhuru wa wananchi unaminywa. Tutoe wito waache nia hizo ovu, kwa sababu sheria itachukuliwa kwa mtu yoyote yule, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kila mmoja afuate sheria, na chombo chochote cha dola hakimfuati mtu yoyote yule ambaye anayetekeleza sheria, bali yule anayevunja sheria. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.